Mbeleni aliweza kuchapisha chapisho ambalo liliweza kuzungumzia kuhusiana na yeye kuwania kiti cha urais ifikiapo Agosti mwaka 2027, akiamini kwamba katika uchaguzi huo yeye ndiye kiongozi ambaye ataweza kumpeleka nyumbani Rais William Ruto pamoja na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, jinsi ambavyo unazidi kutizama The Kenya Gazette hapo katika ukurasa wako wa rasmi hivi sasa, ni Mheshimiwa Okiya Omtatah aliweza kuchapisha taarifa hii na kutaja baadhi ya viongozi ambao angependa aweze kushirikiana nao katika serikali yake ambayo ataweza kuiunda baada ya kuwania urais katika uchaguzi ujao. Mtazamaji, tukio nzima hili limeweza kuibua utata hasa katika vijana wa Gen Z. Moja kwa moja ameweza kuahidi kumpigia kura seneta huyu wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, hatua hii ya vijana wa Gen Z kubadili msimamo wao ni kutokana na Mheshimiwa Fred Matiang'i kupatikana na kesi ya bilioni 6.3 ambayo huenda ikawa vigumu kwa yeye kuwania nafasi ya urais, Rais Ruto akipata nafuu. Ila kwa kuwa Mheshimiwa Seneta Okiya Omtatah hivi sasa akihudumu katika serikali Kenya Kwanza anazidi kumpinga Rais Ruto, idadi kubwa ya nchi ya Kenya hasa vijana wa Gen Z wameweza kumwamini Mheshimiwa Okiya Omtatah. Na je, vipi kuhusiana na Morara Kebaso? Subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.